Kino tokokoma kozala Nzambe na ntango nyonso, na ngonga nyonso, Yawe tikala Nzambe. Oyo yosanjola, yosanjola Yawe, yosanjola mama, yosanjola masanjoli ebongi nango papa na ngai Yawe.
Tunasimama, tutaweza kuimba wimbo ya wokovu. Itakuwa kutayarisha roho yako kupokea neno la Bwana siku ya leo.
Asante Yesu. Haleluya. Yahweh, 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 Yahweh. Oh, naupenda. Oh, nguvu zake. Haleluya. Oh, msalaba. Haleluya.
Katika hali ya ukimya, katika hali ya utulivu. Nguvu zake zanipa kuishi.
Eske unaanza imba tena pamoja kanisa? Oh, naupenda. Eglise. Nguvu zake. Haleluya. Jinsi unaimba itatendana na maisha yako. Msalaba.
Msalaba, nguvu za mauti yako, nguvu za ufufuko wako, tukutane nguvu zako. Nguvu za Hadesi zimeshindwa, nguvu za mauti zimeshindwa, nguvu za dhambi zimeshindwa, nguvu za pepo zimeshindwa, kwa uwezo wa msalaba, kwa uwezo wa damu ya Yesu. Tushangilie Bwana kwa makofi. Shangilie kabisa. Wa Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi wa sifa, ni mwezi wa Kutoka. Kitabu hiki kizuri cha Kutoka ambacho kinazungumzia sana Pasaka. Tutakuwa na muda mzuri wa kutosha kwa ajili ya kujifunza Mungu anataka kutuzungumzia nini kwa huu muda wa Pasaka. Tumekuwa pamoja na kanisa ya Ndosho pamoja na kanisa ya hapo Ngangi, na inapendeza tuweze kuwa tena pamoja nanyi katika kanisa hili la Katino. Tunasema asante kutuombea kwa safari hiyo ambayo tumekuwa nayo kutembelea makanisa. Tunasema jina la Bwana lipewe sifa, ambao utatushirikiza mpaka siku ya Pasaka, yaani tarehe 17 mwezi huu. Ninaomba Mungu kwamba aweze kutufunulia siri ya mauti ya Yesu, siri ya ufufuko wa Yesu. Maana siri hii ya Pasaka imefichwa kwa watu wengi, wamekuwa tu na historia ya Pasaka lakini hawajakutana nguvu za Pasaka. Wako tu na historia ya Pasaka, historia ambayo ilianza zamani huko Misri. Lakini historia, Mungu wetu anapita historia kwa sababu ni wa milele.
Amen.
Na Pasaka haianzie Misri. Wakati Mungu alipanga Pasaka, alisema mbele ya kuweka misingi ya ulimwengu, Pasaka iliandaliwa. Katika Petro ya kwanza sura 1 inaniambia ya kwamba mauti ya Yesu ilipangwa mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sio kwamba ilianza wakati wa Musa Pasaka, pana. Sio kwamba tunazungumzia jambo ambalo linaanza kwetu, halianzi kwetu. Mambo ya Pasaka haianzi kwetu, haianze Butembo, haianze Mission Evangelique pour le Sauvetage. Paulo alisema Injili haikutoka kwenu. Aliambia watu wa Korinto, Injili haikutoka wapi? Haikutoka kwenu. Ilikuwa kusaidia watu waone ya kwamba wokovu ulipangwa na Mungu na unaanza mbali kuliko historia yetu, historia ya Wanande, historia ya Bashi, historia ya Kongo. Historia ya Kongo iko chini sana kuliko historia ya Pasaka. Hata historia ya Ulaya nayo iko kidogo sana. Amerika iko na historia ndogo na fupi kuliko historia ya wokovu wetu. Tunataka macho yetu ya ndani yafunguke kuona siri ya Pasaka. Wakati tunapozungumzia siri hii ya Kristo, siri ya Pasaka ni siri, le mystère de Christ, le mystère de Christ. Nilisoma pia katika Ufunuo, nayo pia ikanihakikishia ya kwamba Yesu Kristo ndiye yule aliyepangwa na Mungu katika Ufunuo 13 na mstari wa 8 nasema watu wote wa dunia, tous les habitants de la terre adoreront Ceux dont le nom n'a pas été écrit dans le livre de vie de l'agneau qui a été immolé, qui a été immolé dès la fondation du monde. Aliyetolewa mwana kondoo aliyechinjwa mbele ya kuweka misingi ya ulimwengu. Ni kwamba tunazungumzia kitu kizuri sana ambacho kilipangwa na Mungu. Haiko somo yenyewe ilitungwa na mhubiri. Mambo ya Pasaka haiko utungo, haiko fabrication humaine, iko plan, mpango wa milele. Mungu wa milele alitupangia wokovu wa milele. Ule wokovu wa milele akapanga na kondoo. Mnajua na kondoo huyo sio kondoo aliyefugwa na wafugaji. Wafugaji wanapofuga kondoo wanaweza kuweka historia ya ufugo wao na kusema nilianza ufugo kumepita sijui miaka 5, miaka 4 ya na niko na ufugo, na tunaanza kumuita expert. Tunasema uliko expert éleveur, alianza fuga zamani. Lakini nawatangazia ya kwamba huyo kondoo wa Mungu hakutoka mfalme za binadamu, hakufugwa na watu, na makuhani hawakufuga kondoo huyo. Kondoo huyo ni kondoo wa Mungu. Mwenyewe aligundua hiyo kusema mwana kondoo wa Mungu. Iko Yohane alipomuona Yesu akaweza kumtaja na kumjulisha watu na kusema, tazama mwana kondoo wa nani? Akasulinye ya kwamba ni kondoo wa Mungu, kumtofautisha na kondoo za watu. Yesu ni kondoo wa Mungu, l'agneau de Dieu. Huyo kondoo wa Mungu anakumbusha historia moja katika maisha ya ibada, maisha ya ibada ya Abrahamu alipoenda kuabudu, alikamata Isaka akasema, kuja tuende kuibada, tunaenda abudu. Anakamata mtoto wake, ni kama vile tunatoa watoto wetu tunakuja nao kwa ibada. Wengine wanawaacha watoto nyumbani, lakini kwenda na watoto kwa ibada iko vizuri. Na Isaka alipokwenda pamoja na baba yake Abrahamu kwa ibada, alisema tunakwenda kwa ibada. Njiani huko alianza kuuliza maswali, kwa sababu watoto wanauliza maswali. Anasema ndio tunaenda ku adoration na ku louange, lakini baba, mimi nataka uliza. Basi mimi nabeba kuni, umefanya vizuri kunibebesha kuni, na mimi nakuona tuko wawili tunaenda kuibada, lakini sio kitu moja inakosa, kitu moja inakosa. Kondoo yuko wapi? Ni kwamba hakuna ibada bila sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ibada bila dhabihu. Lakini leo watu wanazoea kwenda kwa ibada, hawaulize na kusema nimeenda namna gani kwa ibada. Uwe ni sacrifice. Akamfunulia habari ya kondoo, akasema Mungu atajipatia mwenyewe. Makofi kwa Bwana. Kondoo unayemtafuta hatatoka kwa wafugaji, hatatoka kwa binadamu. Mungu atajipatia mwenyewe. Ilikuwa unabii wa Yesu Kristo ya kwamba Yesu Kristo Mungu ndiye atamtoa, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa, hata akamuleta, akamfunua mwana wake, akafunua siri yake, siri ya kondoo. Na Isaka hakukuwa anajua. Isaka alikuwa anasema hapa tuko naenda kuibada, lakini kuko kitu wamenificha, kuna siri ambayo bado sijaelewa. Ninahitaji kuelewa siri ya kondoo aliyefichwa na akafunuliwa, na ya kwamba huyo kondoo atatolewa kutoka kwa Mungu, atatolewa kutoka ndani ya mpango wa Mungu, atatolewa akitoka kwa Mungu, atatoka kwa Mungu, atatoka ndani ya Mungu, ni sehemu ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Kondoo wa Pasaka wakati alipotabiriwa huko Misri katika Kutoka sura 12, nilipata baraka nyingine huko Misri. Wakati huo kondoo kuitwa kondoo wa Pasaka ni kwamba wakati damu itamtoka huyo kondoo, huyo kondoo atakayetolewa na damu ikitoka, hiyo damu malaika wataiona, malaika wataona hiyo damu. Aina mbili ya malaika, kuna malaika wa giza, kuna na malaika wa nuru. Kuna malaika za shetani tunaowaita mapepo. Mapepo pia wanaona damu. Huenda tunatembea hatuelewi ulimwengu wa kiroho jinsi unavyofanya kazi, lakini ulimwengu wa kiroho kwa sehemu ya kwanza ni ulimwengu wa giza, ni malaika wa giza ambao wanaweza kuona alama ya damu, hata ingawa watu hawajali na hawahangaike na alama yenyewe. Mungu aliweka alama, alama moja, un signe, le signe du sang, hiyo alama ya damu. Malaika atakapokuja kuharibu wazaliwa wa kwanza, nasema wazaliwa wangapi? Wa kwanza wa Misri. Ni pigo kubwa ya kuua wazaliwa wa kwanza, ni pigo ya 10. Niliona katika kitabu cha Kutoka kuna amri 10, lakini pia katika kitabu cha Kutoka kuna na pigo 10. Haleluya! Kuna amri 10. Tunazoea kutaja hizo amri 10, usiwe na miungu mingine ila mimi, na usimfananishe Mungu na nini? Na sanamu. Usijifanyizie sanamu ya kuchonga, tena usifananishe Mungu na vitu na nyama wanaoonekana, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho, halinganishwi na watu, halinganishwi na malaika, halinganishwi. Mwokozi wetu ni mkubwa kuliko malaika. Haleluya! Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu ni mkubwa kuliko malaika. Malaika wakati walipoona damu walisema hii nyumba iko blende. Muko naona jinsi Rusi iko na frappe Ukraine na mabomu mpaka na materio zenye tunaita materio durable zinakuwa sabote. Unakuta nyumba yote imeanguka. Unasema hii nyumba kubwa ambayo imejengwa na chuma, iliwekwa fondation ikatengenezwa vizuri, inaanguka namna gani? Kwa sababu kuna nguvu ya kubomoa ambayo iko kubwa kuliko nguvu za kujenga. Lakini ngoja niwaambie, nguvu za Mungu Nguvu za damu ya Yesu haziwezi kubomolewa. Nasema nitajenga kanisa langu, hata milango ya Hadese haitalishinda. Nguvu hata zikuje kwa aina yote. Silaha za Putin walisema zinaweza hata kukwepa antimisile. Antimisile zile mabomu zinaweza kusema antimisile iko pale, inazikwepa na inaenda gonga kwenye ilitafuta igonge. Na hiyo inashangaza kuona ni silaha gani hizi ambazo hatuwezi kuzizuia. Kuna silaha ambazo hata zitengenezwe katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa giza, kama wakiona damu. Nasema kama wakiona nini? Damu. Hakutakuwa hata mtu mmoja, hata mzaliwa mmoja wa Israeli ambaye atakufa kwa sababu damu ya ukingo, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, hiyo damu ya Pasaka ya huko Misri. Na nilipata baraka ikiniambia hivi, kama damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu inawekwa juu ya milango, hata haiyagusa mtu, inaweza kuchunga wote walioingia ndani ya nyumba. Si zaidi damu ya Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu ifanye ukingo wa maisha yako. Damu ya Yesu. Hiyo ilikuwa habari yenye iliacha Musa anasema leo ni mwezi wa kwanza, ni siku ya ngapi? Ya kwanza. Tusome katika Kutoka sura 12 tuelewe ya kwamba Pasaka inaleta mwanzo wa mtu, mwanzo wa maisha, mwanzo ya huduma, mwanzo ya utumishi. Pasaka ni mwanzo. Inasomeka hivi: Bwana akamwambia Musa na Haruni katika nchi ya Misri akisema, mwezi huu, ilikuwa Avrili, mwezi huu ambao unaitwa tena mwezi wa Nisani, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi. Mwezi huu utakuwa wa kwanza wa mwaka wenu. Pale inatangazwa kwamba ukombozi ni maisha mapya. Haleluya! Ukombozi ni nini? Ni maisha mapya. Ukombozi ni mwanzo wa miaka, ni mwanzo wa miezi na mwanzo wa siku. Ukombozi ni mwanzo mpya. Ndiyo tunaelewa mwanzo katika kitabu cha Mwanzo. Hiyo ndiyo inajulikana sana ulimwenguni. Ulimwenguni watu wanajua Mwanzo sura 1 na mstari wa kwanza ya kusema katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa ukiwa na utupu, na Mungu akasema nuru iwe, na nuru ikawa. Mungu akasema basi na mbingu ziwe, na mbingu zikawa, maji iwe, na maji ikawa. Dunia yote na vyote vilivyo ndani yake viko na mwanzo, viko na mwanzo. Na kwa shairi ya 26 Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na mwenye sura yetu, na atawale juu ya samaki. Kumbe na sisi tukawa na mwanzo. Haleluya! Huu unaitwa mwanzo wa uumbaji. Mwanzo wa uumbaji wetu uliharibiwa. Dhambi iliharibu nini? Iliharibu mwanzo ya kwanza. Mwanzo yetu, mwanzo yako iliharibiwa, lakini kuna mwanzo isiyoweza haribiwa.
Ni mwanzo ya ukombozi. Haleluya. Mwanzo ya kuumbwa na mwili, mwanzo wa kupumua, mwanzo wa kutembea, mwanzo wa sura tulizo nazo hapa. Ule mwanzo wa kwanza, ule mwanzo ambao tunaufurahia. Na Adamu alipoona mke na akamfurahia, alifurahia mke wake ambaye aliumbwa, ambaye alitengenezwa. Alitengenezwa na nini? Alitengenezwa na ubavu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa alama ya kusema siku moja Yesu naye atatobolewa ubavu, na atakapotobolewa ubavu damu itatoka, apate mtu mpya, kanisa mpya, apate watu ambao wameumbwa. Wameumbwa. Haiko tena kuumbwa na ubavu wa Adamu, lakini watu ambao wanaumbwa na damu ya ubavu wa Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana. Musa anautangaza na kusema ni mwanzo wa miezi, ni mwanzo wa miaka. Hapa ndio tunaanza kuhesabu kuishi kwa mtu. Ni date gani? Haiko date de naissance, iko date ya nouvelle naissance. Kuna date ya kuzaliwa na yenyewe inasumbua leo ulimwengu na maanniversaire. Maanniversaire zenyewe zinasumbua majamaa. Ni maanniversaire ya mwanzo wa kuonekana ulimwenguni, être mis au monde. Wakati ulizaliwa mara ya kwanza, inafanya sasa na wewe uwe na historia. Uwe na historia. Na mimi niko na historia. Historia yangu inaanza na ile mwanzo ya le 13 mwezi ya 12 1967, pale nikazaliwa Rwanguba. Zile ni histoire. Na huko na histoire yako, andika histoire ya date, unaandika lieu et date de naissance. Unaandika na mwezi. Mwezi yangu iko 12. Lakini wakati Musa anazungumzia mwanzo ambayo ni tofauti na kuzaliwa mahali panapojulikana na mwezi unajulikana na mwaka unatajwa, hapo ukombozi kutoka Misri kwa Farao, nayo wanaita mwanzo, wanaita mwanzo. Ile mwanzo ni ingine na ile ya kwanza. Mungu anataka uwe na mwanzo ingine. Mwanzo ya kwanza ni mwanzo ambayo leo ukinielezea habari ya hiyo historia ya Rwanguba, nilifika kule siku zimepita miaka 4 hivi, nikafika kule nikaregrete, nikasema hii njoo Rwanguba ya zamani. Nikakuta hospitali imeshazeeka, nikakuta barabara mahali tulipita na barabara ziko vizuri, na watu walikuwa wakitoka Rutshuru, Kiwanja, Nyamiri, Makule wakisema tunaenda kwa hospitali ya Rwanguba. Nikakuta imefubala, imeharibika. Nikasema buzuri yote ya mzungu wakati alifika hapa haiko. Wapenzi, tulipozaliwa mara ya kwanza tulizaliwa kwa mbegu inayoharibika. Tulipozaliwa mara ya kwanza na sura zetu zinaharibika. Tulipozaliwa mara ya kwanza na tunaona tunaanza kuchoka, unazeeka, unasema kumbe mzee hivi ndio unafananaka. Na magonjwa ambayo haikutupata inakuja haraka haraka, unaanza kusikia tena mishipa. Ninasikia tena kila siku ya kulamuka ni habari mpya ya udhaifu. Wapenzi, katika madhaifu haya yote kunahitajika mwanzo mpya. Kunahitajika mwanzo mpya, mwanzo wa Pasaka.
Leo ni siku ya kwanza. Huu ni mwezi wa kwanza, ni mwanzo wa miezi, na huu ni mwaka, mwanzo wa miaka. Tunaanza kuhesabu miaka, ni changement ya calendrier. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Tunaanza calendrier upya. Iko sawa wakati wanaleta gari hata imetembea, wanakuletea nayo, wanasema tushanje kilometrage tuianze ya zero. Halo, sasa tuanze kilometrage tuirudishe combien? Ku zero, tutaanza hesabia. Wakati tunaanza hesabia kilometrage, na japo gari lishatembea lishafanya kilometre, kisha wanasema tuzime yote ya zamani, tuanze upya kuhesabu. Mungu anataka kwa njia ya Pasaka tuanze kuhesabu maisha yetu, tuanze kuhesabu kutembea kwetu kwa namna mpya. Kuanza wakati walipoanza ile habari, wakati ilikuwa ikisikika mu ulimwengu ya Farao na Wamisri na wako mukilio, walikuwa wako nalia wafu wao na kusema, na mimi mtoto wangu wa kwanza amekufa, na mimi mtoto wangu wa kwanza amekufa, na mimi mtoto wangu wa kwanza amekufa. Wakati wengine wako nakula kondoo ya Pasaka, bako nakula na mkate usio na chachu, bako nakula na mboga uchungu. Ile aina tatu ya chakula iko na maana kiroho. Maana gani hiyo chakula? Kondoo asiye na kosa. Kondoo wa Pasaka alikuwa kondoo bila défaut, un agneau sans défaut. Tena shurti ya pili ilikuwa kondoo jeune, hapana wa kuzeeka. Ndio maana hawakumuita brebis, lakini walimuita agneau. Agneau iko jeune, iko jeune wa kondoo, hapana wa kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kitu ya tatu ni kondoo ambaye amechunguzwa vizuri na makuhani. Hauwezi kusema huyu kondoo wa Pasaka mkamate kondoo ni kondoo, hapana. Ilibidi achunguzwe kama hana défaut, kama hana ulema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni kondoo asiye na kilema, na damu yake ni damu isiyo na kosa. Tumshangilie Yesu. Ili ijulikane ya kwamba mwili, kila mara tunapovunja mkate siku ya meza ya Bwana na kukunywa kikombe hicho, tunahakikisha kusema kila yule atakayeshiriki mkate na kikombe ajue kwamba mkate hauna chachu na damu ni damu isiyo na kosa. Makofi kwa Bwana. Kwa nini walileta na mboga mchungu ndani ya chakula cha Pasaka? Usisahau na mboga mchungu ni alama inayosema kwamba ukombozi wetu una bei. Hatukupewa bila malipo ya Yesu Kristo, bila gharama. Kuna gharama, kuna mateso, na aliyeeleza mateso ya Pasaka ni Isaya 53. Alisema kweli tumemuona akipigwa, akikataliwa na watu na kudharauliwa, na adhabu ya salama yetu tuliiona juu yake. Yesu akipigwa ni uchungu, ni uchungu. Leo ninasikitika pia kuwapa habari hii. Huenda utasema mbona ni habari nzuri yenye tunaita naissance sans douleur. Ni kinyume na hiyo iliandikwa ndani ya kitabu cha Mwanzo sura 3 ya kwamba wanawake mtazaa kwa nini? Kwa uchungu. Lakini leo elimu Wanawake, mkuje huku kwetu Simaki, huku kuko accouchement sans douleur. Mtaanza kuzaa bila nini? Bila mateso. Lakini ngoja nikwambie, mateso ya kuzaliwa kwetu ilikuwa unabii ya kwamba kuzaliwa mara ya pili itahitaji mateso. Les douleurs de l'enfantement ni alama ambayo ilisemwa katika shamba la Edeni, wakati mwanamke atazaa, atazaa kwa uchungu, na Mungu kwa kuwazaa watu mara ya pili, kuna yule atakayepata uchungu wa kuzaliwa kwetu mara ya pili. Ule uchungu, iko watu mingi banataka ibada yenye haina ndani sacrifice. L'église sans sacrifice, ibada bila zabihu, nyimbo, utumishi bila mateso. Wanataka na Ukristo usiokuwa na mateso. Lakini ngoja nikwambie, Yesu alipoanza kusema habari za ukombozi na za wokovu wetu, akaanza kutabiri juu ya mateso atakayoyapata. Mtu mmoja aliyesema, ninaomba wokovu kuwe sans douleur, sans souffrance. Mtu mmoja jina lake Petro akaambia Yesu, akasema, hapana, fanya ukombozi ya bila mateso. Wakamjibu nini? Wakasema, nyuma yangu nani? Nyuma yangu shetani. Dini iko diaboliki na ibada iko diaboliki na sali iko diaboliki. Ni wokovu yenye haina ndani yake kikombe, kikombe kichungu cha mauti ya Yesu Kristo. Ukiona jinsi gani leo habari za msalaba zinasahauliwa, watu hawataki kuzungumzia uchungu na mateso ya Yesu, wanahitaji habari za kuponya magonjwa, habari za kutembeza viwete, habari za kwenda Ulaya, habari za kuolewa na kuoa. Habari hizo zote Paulo alisema, Mungu hakunituma kuleta habari zingine isipokuwa Kristo aliyesulubishwa. Yesu aliyesulubishwa ni habari njema inayostahili kuhubiriwa na kukubaliwa, haiko tu kwa mwezi huu wa nne. Ni habari inayostahili kuhubiriwa kwa miezi yote, kwa mwaka yote. Iko mwimbaji mmoja aliimba wimbo akisema, habari za Yesu, habari za Yesu. Kwa tafsiri ya Kinande walikuwa wanasema tena upendo, kando ruanzo pando ruanzo, tena upendo, tena upendo, tena damu, tena damu ya Yesu. Mwingine ndiye alisema tena ni damu ya Yesu ndio mtahubiri leo. Simulete habari zingine, mwache ya habari ya damu. Tumechoka na habari ya damu, tumechoka na habari za msalaba, mtuambie habari zingine. Hapana, tunataka tusijue habari zingine, tunataka tujue tu habari ya Kristo aliyesulubishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliyetolewa mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, sasa akaonekana kwa njia ya mifano, akaonekana kwa njia ya kondoo huko Misri ambaye alichinjwa usiku ule wa kukuchia kutoka. Ilikuwa usiku wa kukuchia kufanya nini? Je, tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Asante. Nasema kondoo ya Pasaka alichinjwa usiku ya kukuchia kufanya nini? Usiku wa kukuchia kutoka. Ilikuwa tu usiku unakucha, pamekula Ya kondoo, bamekula na mkate usio na chachu, bamekula na mboga uchungu. Ile usiku bunakucha na signature ya Farao na ilishawekwa ya kusema mwende ninyi wote, Musa mwende na wazee na watoto na wanawake mwende. Na Musa na amesema na kwako haitabaki, na ng'ombe zetu zote nazo zinaenda. Sijui mnaweza kutia picha gani ya hiyo safari. Angalia hiyo safari ya kutoka, yenye haiache watoto nyuma, yenye haiache wazee, yenye haiache na mambuzi na mang'ombe na makuku, yenye mnatoka, kila mtu anatoka na yake yote. Ni alama inayosema ukiokolewa, inaomba na mfuko yako inaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako na poshe yako iokoke, na sakame yako ifanye nini? Iokoke. Sio tu wa nafsi peke yake. Iko ba evangeliste mingi banajua kuprêcher le salut de l'âme. Le salut de l'âme. Wokovu wa nini? Wa nafsi. Umetangazwa kwa wakati wa kutosha, kwa wakati wa wamisionari walihubiri sana le salut de l'âme. Lakini Musa wakati alisema juu ya wokovu, hakusema tu wokovu wa nafsi, alisema kutoka kwa Farao ni kutoka nafsi yako, inaomba na wokovu ya mwili wako, inaomba na wokovu ya viato yako. Semeni amina. Tena haitakuwa wokovu tu ya mtu binafsi, itakuwa pia wokovu ya jamaa yote. Walisema kama unaona kwamba na watoto wako ni wachache, ita majirani, kwa sababu naomba ile nyama yote ya mbuzi muimalize. Sasa tutaimaliza namna gani na mko wawili mnyumba? Unasema hapana, tufanye familia ya kabambi, kwa sababu hatutakula kondoo ya Pasaka watu mbili, hatutaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamaliza kondoo ya Pasaka na japo ilifo imalizike. Tufanye nini? Evangelisation. Haleluya. Tufanye nini? Tuite watu na majirani, hakuna uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye uchoyo kwa maneno ya Mungu, kwa maneno ya wokovu, kwa maneno ya ukombozi. Usifanye uchoyo kwa sababu kuna shughuli ya kumaliza nyama yote na mikate yote na mboga yote imalize. Hakuna kusalisha. Sasa kama hakuna kusalisha na tumbo yako iko kidogo, utafanyaje? Utaita rafiki, utaita jirani, utafanya upendo. Utafanya upendo kwa adui zako na kwa rafiki zako. Fanya upendo, wote washiriki ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya kufanya huo ushirika, sababu Pasaka ni lazima iunganishe wale waliotawanyika, waliotengana, sharti wakusanywe pamoja. Signature ya kusema mwende mutoke na mtuache huku, mwende na Mungu wenu na mwende na wokovu wenu na mwende na raha yenu. Watu walitoka Misri na Mungu wao. Watu wakatoka Misri mpaka kwa raha kubwa sana, kwa raha kubwa sana inayoitwa furaha ya wokovu. Na nyimbo zilizoimbwa zinaitwa nyimbo za wokovu. Na maombi ukiomba ni maombi ya wokovu. Ukifanya na utumishi ni utumishi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua neno hili ya kwamba tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu, tupate kutoka katika mwenendo usiofaa tuliorithi kwa baba zetu. Nikaelewa ya kwamba kuna Na kuna aina mbili ya wimbo. Nasema kuna aina mbili ya nini? Ya ukombozi, na kuna aina mbili ya wimbo. Ukombozi ya kwanza ni kufungua watu toka Misri kuenda Kanana. Ukombozi ya kwanza ni kutosha watu toka utawala wa Farao na kuwekwa huru kutoka mikono ya mtu mmoja mwenye nguvu. Ukombozi huo una safari ya kutembea na miguu. Unatembea na nini? Na miguu yako. Katika ukombozi wa pili ambao ni ukombozi wa kiroho, ni kutoka dhambi. Sawasawa na Petro ya kwanza 1:19 inasema tunakombolewa kwa damu ya Yesu, tunakombolewa toka mwenendo usiofaa tuliorithi kwa baba zetu. Hiyo ni kwamba hatukombolewe kutoka mikono ya watu, lakini tunakombolewa kutoka utawala wa dhambi. Ya pili, tunakombolewa sio kwa kuhama eneo kijiografia ya Misri na kwenda mueneo kijiografia ya Kanaani. Hapana, ukombozi wetu tumekombolewa kutoka ufalme wa giza. Neno la Bwana nasema hivi katika Wakolosai sura 1 na mstari wa 12 ya kwamba tukijua neno hili ya kwamba tumekombolewa, tukishukuru aliyetustahilisha na akatufungua kutoka ufalme wa nini? Wa giza, na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa mapendo yake. Tuchapie Yesu mikono. Shetani wa giza wa Lusiferi, tunaingia mu ufalme wa Mungu, tunavuka. Ile kuvuka ndio tunaita kwa Kiingereza Passover. Passover, unavuka, unatoka, unafanya Pasaka. Pasaka hiyo kuvuka, kuvuka na kuvukishwa, hiyo damu ya Yesu Kristo inatupatia kuvuka. Katika Yohane sura 5 na mstari wa 14 ilisema wote wanaoamini wamekwisha kuvuka, hawahukumiwi, lakini wamevuka kutoka nini kuingia nini? Wapenzi mnaomeditate Biblia, nini? Kuingia uzimani. Hiyo kuvuka kutoka mauti kuingia uzimani inaitwa Pasaka. Wakati tunapovuka ngambo kutoka utawala wa giza, kutoka dhambi, kutoka mauti, hiyo kutoka ndio inaitwa Pasaka. Hakuna Pasaka kama ungali mwenye dhambi. Hakuna Pasaka kwako kama ungali mtumwa wa dhambi na wa tamaa za mwili. Hakuna kwako Pasaka. Usiseme na usisherehekee Pasaka kama ungali katika mauti, kwa sababu walio wenye dhambi ni wafu machoni mwa Mungu, wanakufa. Sasa kama ungali unakufa, usifanye sherehe ya Pasaka. Acha na kuku salama, acha na nyama salama, usiende na kubusheri kusema mimi nataka fete Pasaka, kwa sababu utakuwa unauia kuku ya watu bure, na ile chakula unaikulia bure, na nyimbo zenyewe utaimba zinakufa bure. Amen. Siku moja Yesu alifanya Pasaka, na ile Pasaka mlikuwa mwenye dhambi moja. Akasema tunataka fanya Pasaka, akazunguka meza, kula mkate na kuvunja mkate. Watu wanakula mkate, wanakula nyama na kuvunja mkate. Ako pale Yesu akasema, mmoja wenu atanitoa. Akasema ni mimi, na mwingine akasema est-ce que c'est moi Seigneur?
Na mwingine anasema eske ni mie? Si mmoja wenu. Hausemi hata wa nje. Sungesema hata wale wa mbali, wale wenye hatuingiae nabo, si vile? Sungelisema wale wenye hawajua hata na kusifu Mungu, hawachezake, banakuwa tu wanakauka kabisa wale. Pale kwenye tulitoka kule kudini yetu ya zamani. Jua nini unasema shie hapa? Hapana, eske haukudanga. Uliona mzuri kweli? Uliona mzuri kweli hapa njoo unaweza kutoka mtu mbaya? Sema mmoja wenu atanitoa. Ilikuwa siku ambayo Yuda Iskariota naye akasema ni mimi Rabi, ni mimi Rabi. Alisema ni yule ambaye tutachovya naye kusahani moja. Ninafikiri mtu akikwambia ni mwenye tutaingitia kitonge msahani moja pamoja, ule njoo atanitoa. Si ni kufanya kalikili tu. Ni kufanya tu kalikili kusema ba. Akisha tosha na mimi natia kitonge yangu. Kitu ya kushangaza, na Yuda na Yesu bakatilia kitonge limoya musahani. Anasema mara moja na shetani na pepo ikafanya nini? Zikamwingia. Pepo zinapita wapi? Ziliingia zilikutana ndani yake hamuna imani. Zilikutana roho yake iko partage. Mnajua roho iko partage. Ni mtu mwenye anatembea mguu mmoja kukanisa na mwingine mguu adui ya kanisa. Mguu mmoja ni sauvetage na mguu mwingine ni Katoliki. Mguu mmoja Yesu amechukua dhambi zote na mguu mwingine inasema bongo tungali atabeje zambi baacha takutusumbua. Sasa ile na iko napiga vita ndani ya Yuda Iskariota. Muroho ya Yuda Iskariota muko kuchanganyikiwa ambayo Yesu aliweza kuidenonse siku walipokuwa wakivunja mkate akijiandaa kwa mauti yake. Alisema tuko na kula pamoja, lakini kuna mtu mmoja ambaye hayuko pamoja nasi. Yuko hapa lakini roho yake iko nje. Ni watu ngapi wako kanisani hapa lakini roho zao ziko nje? Ni watu wangapi ambao wanasema nimeokoka, nimeokoka na furaha, dhambi zangu zimeto. Ni ya kinywa tu, ni ya kinywa tu, lakini maishani dhambi ingali inatawala. Wakati ule ni katika Mathayo 26 na mstari wa 16, Yesu alipofanya Pasaka hiyo mbele ya kufa kwake, na washiriki aliwaselektione 12, haikuwa watu wote, 12 tu ndio ilikuwa pale. Yuda Iskariota akatoka pale akasema mimi natoka mubyenu. Akajionyesha wazi wazi, siri ya upotevu ikafanya nini? Ikajulikana. Zambi za siri zikafunuliwa wazi, na akapanda kwenda ungana na makuhani na wanadini waliopanga mauti ya Yesu, akaenda rejoindre equipe na equipe ikasema, ah, tu viens, ah, notre frère, oh frère, unakuya master, ni master. Ah, wanapiga mikono. Unachezeaka ngambo mbili ya mwekipe mbili zote uko fanatiki. Ngoja niambie, na mimi niliingia mwekipe mbili. Nikasema mimi hapa sitafuata match ya Leopard na Maroc. Kusudi kusaidia roho yangu isikwazike, mimi nakuwa fanatiki ya Maroc. Kwa sababu bakitushinda na nilishakuwa kwa upande ya Maroc, Sitateseka, nitalala tu bien na mimi naamka mzuri. Ile ndio sura ya yule Iskarioti. Unaingia muka ya adui kwa sababu haupendi kupata haya. Wanafunzi wengine na wanajua Mwokozi wetu hawatatupatisha haya. We toka, sie tutabaki. Munaweza kukuwa déçu na leopard. Munaweza kujiunga na watu wenye mtakosa kama walikufa nini, walianza leo mbele wacheze au walikufa. Mnaweza kuwa déçu na mamilitaire ya RDC, FARDC. Mnaweza kuwa déçu na polisi. Bangapi walishakuwa déçu kule Beni, banakuwa déçu, banasema ya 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 ya, kumbe hakuna jeshi, kumbe hakuna polisi, kumbe na polisi naye kumbe inakooperaka na babandi. Zile ni polisi za ulimwengu huu wa sasa na za nchi yetu, lakini défenseur wetu non le meilleur combattant Jésus-Christ, Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, anakomboa na anatupatia wimbo mpya unaitwa wimbo wa mwana kondoo. Makofi kwa Bwana. Ule wimbo wa mwana kondoo huo katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 15 na mstari wa 3, pale ndipo walisema aina mbili ya wimbo. Kuna wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo. Kuna ukombozi wa Musa na ukombozi wa Yesu Kristo. Ni aina mbili ya dini, ni dini tofauti na ukuhani tofauti na agano tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huu wimbo mpya wa mwana kondoo ambao tunataka tuimbe kwa siku zote, maisha yetu yote iwe wimbo. Naomba kwamba maisha yako yote iwe nini? Iwe wimbo ya ukombozi. Tunaisoma katika Ufunuo 15 mstari wa 3, alisema waliimba wimbo mpya, waliimba wimbo cantique de Moïse le serviteur de Dieu et le cantique de l'agneau. Wakati walipokuwa wakiimba wimbo, aina mbili ya wimbo. Ngoja niseme neno moja, tunataka enda kumaliza. Iko watu wameshaimba wimbo ya kwanza, lakini hawajaimba wimbo ya ngapi? Ya pili. Anaenda Kanaani, ya kwamba tumetoka Misri, tunasema au revoir kwa Farao, tunasema au revoir kwa Wamisri, lakini hawajafanyaka au revoir na zambi. Hawajafanya au revoir na zambi. Na utawala wa giza hawajafanya au revoir na utawala wa giza. Wangali wengine wangali mu freemasonry, bangali muuchawi, na wengine hata sasa wangali wa mai mai. Tena na wako wanasema wanaenda wapi? Wanaenda Kanaani, wameokolewa, lakini nguvu zao ziko wapi? Tegemeo yako iko wapi? Unategemea hirizi, lakini tena uko unaenda Kanaani, tena uko unaenda unaimba wimbo gani? Hata njiani. Inasema neno moja ya kushtusha. Wakati watu walienda Misri, walitoka Misri kwenda Kanaani, wote waliotoka Misri, je, walifika Kanaani? Walifika Kanaani? Jibu ni hapana. Kwa nini hawakufika Kanaani? Kwa sababu waliimba tu wimbo wa kutoka kwa Farao, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wakisema Farao, lakini anajua katunza watu mzuri, na makaburi anazikaka watu kule, na chakula na nyama na harufu ya nyama ziko huko. Walinungunikia Mungu, wakanungunikia Musa na wako msafari. Huo ni udhaifu ya wimbo wa kwanza, ni udhaifu wa Kutoka ya ngapi? Ya kwanza. Kutoka ya kwanza iko na madhaifu. Tunahitaji Kutoka ya pili isiyokuwa na madhaifu.
Wimbo wa mwana kondoo. Makofi kwa Bwana. Nikakamata Ufunuo sura 5 mstari wa 9. Wimbo wa mwana kondoo una maneno gani? Il chantait un cantique nouveau en disant, wanaimba wimbo wa mwana kondoo, wanasema nini? Wanasema unastahili kufungua kitabu na mihuri yake. Kwa sababu gani? Car tu as été immolé. Tu as été immolé. Umechinjwa. Haikutosha, haiko tu kuchinjwa, ukafanya nini? Et tu as racheté pour Dieu, ukamnunulia Mungu kwa damu yako, ukanunulia Mungu watu, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na kila taifa na kila jamaa. Damu ya Yesu Kristo inasema mema kuliko damu ya mbuzi na kondoo. Damu ya Yesu inasema mema kuliko damu ya Abeli. Damu ya Yesu inakomboa watu, hapana wa kabila moja. Damu ya huko Misri ilikuwa na concerne seulement une seule nation. Wa Misri walibakia na mataifa mengine walibakia, ilikuwa tu sehemu kidogo ya watu wenyewe walijiunga na taifa ya Mungu wakasafiri na wao. Lakini ngoja nikwambie, damu ya Yesu inanena mema na inagusa kabila zote, lugha zote, jamaa zote, watu wote. Na unasema na mimi pia. Sema tu na mimi pia, na mimi pia. Damu ya Yesu inanikomboa. Katika sura ya kwanza na mstari wa 5 inasema Jésus-Christ, le témoin fidèle, le premier-né des morts, Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza, tena le prince des rois de la terre, ni mzaliwa wa kwanza, tena ndiye anayetupenda na kutukomboa toka dhambi zetu. Kwa nini? Kwa damu yake, na akatufanya kuwa ufalme na makuhani kwa ajili ya Mungu wetu. Nilikuwa nikizungumza pamoja na ndugu yetu pale, tunaweza kusimama, tulikuwa tukisema, lakini naomba tunashukuru neema ya Bwana. Sasa akaniambia akasema, lakini na mimi nilibarikiwa tulikokuwa kwa tukizungumzia habari za Pasaka, damu ya Yesu, elewa ya kwamba wale walio kuwa na stahili ukuhani ilikuwa kabila moja. Yaani kama hauko kwa ile kabila hauwezi kuwa pasteri. Kama hauko mkuhani wa Lawi, mjamaa ya Lawi ya Haruni, utakuwaka pasteri siku gani? Hauwezi. Kitu ya pili, hauwezi kuwa hata muimbaji kama hauko mwa ile familia ya Asafu. Wana wa Asafu peke yao walichaguliwa, na wale tu wanaweza kuimba. Kama hauko mwa ile jamaa hautakuwa hata mwimbaji. Amen. Sasa kaniambia ni kibali, ni neema gani? Haiko tu neema ya utakaso, lakini pia ni neema ya utumishi. Tuseme neema ya utumishi, neema ya utumishi, pia neema ya wokovu, na hatugusie pia neema ya nini? Neema ya utumishi. Damu ya Yesu inayoleta ukombozi, inayoleta msamaha, inatufanya sisi pia makuhani, tunaingia ndani ya ukuhani. Kwa kumaliza, yule mwana kondoo aliyechinjwa ni mwana kondoo anayeabudiwa na kusifiwa. Ibada zote zinafanyika kwa sababu ya mwana kondoo. Hata mbinguni, unifuate vizuri, na mbinguni banafanya ibada, hawakosi kusema mwana kondoo aliyechinjwa. Na malaika benye hawakusamehewa, benye hawakuokolewa, ambao walibaki pahali patakatifu pa mbinguni hawayaanguka Wanataja mwana kondoo aliyechinjwa. Ayetu njo malaika nabo basantre ibada yao kwa nani? Kwa mwana kondoo, na kusema Yesu uliyechinjwa. Tungelienda kuona wale wa malaika, tunasema malaika, eske mnajua kwanza dhambi? Nyinyi wenyewe hamjue dhambi, ayetu njo mnaanza adoration na louange. Tena hamkusamehewa, hamkukombolewa na hamjui kusema imani. Sasa ayetu njo mnaanza ibada na mnaanza kusema mwana kondoo aliyechinjwa anastahili. Kumbe mimi na wewe tuliookolewa na damu hiyo tunaweza kuabudu tena sana, kwa sababu tunasema malaika wakianza kuabudu kwa ajili ya yule aliyechinjwa ni zaidi kwetu sisi tuliookolewa. Ba beneficiaire. Unajua kusema beneficiaire? Najua wanafanya maprojet, wanabaulizaka ba beneficiaire ya hii projet yenu ni wanani? Ukiuliza Mungu, sema Mungu, projet yako ya ukombozi ba beneficiaire ni wanani? Atakwambia haiko wa malaika. Atasema ba beneficiaire, taya jina lako. Beneficiaire ya projet ya Mungu ya ukombozi unasema Zeferina. Njo beneficiaire Zefe. Labda mjue jina ya Zeferina. Yaani mama pasta ambaye anajua Mungu na Mungu anamjua kwa jina lake, damu ya Yesu ilikuja kumkomboa yeye na kumuingiza katika ukuhani wa sifa na maabudu na maombi na kumuingiza muibada ya malaika. Haleluya! Naye wakati ana adore na kusema, Yesu uliyechinjwa, ninakushukuru kwa damu yako, umeninunua na kunikomboa na kunitosha buhulu. Unanitosha buhulu ambako na gari ilikuwa haifikake kule, lakini ulinikutana ukanikomboa. Sasa ukanichukua ukanibeba. Hapana tu kunibeba Goma, unanibeba mpaka mtabernakle celeste. Haleluya. Unajua kwa watu wanajua kushukuru sana Mungu, vraiment ushaka nitosha ku village. Mimi nakuya mu ville. Mungu uko mwema, uliyenitosha ku village. Haiko ile tu kukutosha village, njoo kazi ya damu ya Yesu. Kukutosha ku village? Hapana, ni kukupeleka na kukuhamisha mpaka ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana. Mwana kondoo wa Mungu, ninakusifu sana. Mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa, umehesabiwa laana ili nibarikiwe, umehesabiwa dhambi ili nihesabiwe haki, umehesabiwa kufa ili niwe hai. Kayafa alisema, mimi nilishavumbula gizi tuko nadanganyika kuua huyu mwanaume, kwa sababu imeandikwa inabidi mtu mmoja akufe ili wengine waokolewe. Mimi niko naona tunataka ingia kihombo sasa hivi, tunataka homba na kuombesha sababu ya kuwa nani? Ya kuwa Yesu. Hata yule Iskariota naye aliona kihombo wakati alimaliza kumtoa Yesu na amekufa, na franga zenye alipewa akazirudisha, kazitupa, akasema nimemwanga damu isiyo na nini, isiyo na kosa, nimehomba, nimetoka, nimechoka bure, nimejipembulia bure. Makuhani wamechoka bure. Hata katika mauti ya Yesu pazia lao likapasuka, dini yao ikavunjika vunjika, ili kwamba ukuhani ubadilike na maabudio ibadilike na wachungaji wabadilishwe, wanashanje wa pasteur, wanashanje mode ya pastoral. Pastoral haitakuwa inafanyika tena kusema mbele ya ibada, mbele ya yote tunaanza kutengeneza. Nyie wote wa Kristo wapenzi, tunaanza kwanza kulia juu ya dhambi zetu.
Ibada imekwisha. Semeni amen. Kwa sababu Yesu aliyechinjwa anatangaza ya kwamba dhambi zao na maovu yao sitayakumbuka tena. Ibada inabadilika, ibada ya maombolezo inageuka ibada ya sifa. Raha inaingia, raha ya Bwana. Tunataka kila mwenye huzuni aliyeingia hapa apate kufurahi. Kila mtu aliyeingia hapa, na kila mara ile kutetemeka na kuchoka na kuingia kwenye ibada sawa kama kwamba unakuja kupigwa fimbo, hiyo yote inabadilika kwa jina la Yesu, kwa sababu unaingia ndani ya ibada ukihesabu kwamba Yesu ameshinda, amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Ilikuwa wakati nilijiunga na wenyewe na shinda na haiko hata ekipe yetu, nasema wameshinda 4-0, sawa vile wana sema Wakristo mbili watatu na wao walishatoka, sema kitaisha, kitaisha, mshaka sema kitaisha. Na hii ni alama ya mimi nasema hauko wa kwetu, haiko wa kwetu. Mungu wetu akufungue macho tuone Yesu aliyeshinda na ambaye anatupatia kushinda, kwa sababu tunashinda ndani yake. Ushindi wake ni ushindi wetu, wokovu wake ni wokovu wetu. Angalia unapojiunga na mshindaji, anaposhinda na unasema umeshinda, na japo haukucheza. Na mkishindwa unasema tulishashindwa, watakuuliza ulikuwa mtere. Jua tunasema mumeshindwa ni kwa sababu unajiidentifie ndani ya yule aliyeshindwa. Nataka kuambia kitu kimoja, habari njema ni kujiidentifie ndani ya Yesu aliyeshinda, ili ushindi wake uwe ushindi wako, ili haki yake iwe yako, ili ukitembea, tembea kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, tenda kwa jina la Yesu. Unasema kwa jina la Yesu tumeshinda, sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Nataka tuombe Mungu tukisema asante kwa kondoo wa Pasaka. Mwana kondoo wa Mungu, tunakusifu sana, uzima uliwekwa, umetufanya kuwa ni